Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Riken Seliaki Mchambicha. Ningeweza kuwafahamisha tu kanisa letu linaitwa Faith Pioneer Pentecostal Ministries, linaongozwa na Baba Askofu ambaye ni Peter Ochieng. Iwapo uko mbali na unaweza taka kumfikia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana naye uweze kupata maombi, na namba yake ya simu ni 0722785234. Nambari yake ya simu ni 0722785234. Unaweza mfikia Baba Askofu kupitia katika hiyo namba, na iwapo unataka kulipa matoleo yako unaweza weka kwa account ambayo ni business number 400 200, account number ni 883505, account number ikiwa 3883505. Asanteni sana na muweze kubarikiwa.
Binadamu wanaobadilika, kila wakati kuyatenda mambo machoni mwa Bwana. Wewe ni chukizo machoni mwa Bwana. Binadamu wanaobadilika, kila wakati kuyatenda mambo machoni mwa Bwana. Wewe ni chukizo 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 machoni mwa Bwana. Macho yake Bwana ni kama darubini, huangalia kila mwanadamu. Unapotenda dhambi yeye anakuona. Wewe ni chukizo machoni mwa Bwana. Macho yake Bwana ni kama darubini, huangalia kila mwanadamu. Unapotenda dhambi yeye anakuona. Wewe ni chukizo machoni mwa Bwana. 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 Wewe ni chukizo machoni mwa Bwana.
Salimia kwa sana. Mfurahi kumuona? Muona karanga? Muona mzee wetu Charles? Hapo hapo msalimie.
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Salimia jirani yako, nimeokoka, Yesu nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Oh, salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi
Salimia mwenzako jamani.
Imani mpya, imani mpya.
nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Oh, salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu.
Ajiandaa kwa mwezi wa sita.
Jirani, jirani.
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Nakwambia jirani yako, Yesu ameniponya, mimi nampenda Yesu.
Ni nani huyo? Ni karanga ndio jirani?
Jirani, jirani.
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu.
Ah, ni nani huyo?
Jirani, jirani.
Oh, salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu.
Ni Alex ama ni nani?
Jirani, jirani.
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu.
Ndio huyo hapo karibu na wewe.
Jirani, jirani.
Oh, nakwambia jirani yangu, Yesu ameniponya, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Jirani, nakwambia jirani yangu, Yesu ameniinua, mimi siteseki tena.
Ah.
Jirani, jirani.
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Nakwambia jirani yangu, mimi siteseki tena, Yesu ameniokoa. Jirani, jirani.
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Amen. Amen. Ezekiel 36 mstari wa 26. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu akupe moyo mpya, roho mpya. Sema mara tatu. Roho Mtakatifu, nipe roho mpya na moyo mpya.
Roho Mtakatifu nipe moyo mpya na roho mpya. Roho Mtakatifu nipe moyo mpya na roho mpya. Roho Mtakatifu nipe moyo mpya na roho mpya.
Amen.
Amen.
Ikiwa ndani yako ipya, kwa sababu vita vyako ni vya rohoni. Vita ya kazi yako, biashara yako, ndoa yako, masomo yako, akili yako ni vita vya rohoni. Kule rohoni ndio unapigwa vita. Ndio nyota yako inachukuliwa, kazi yako inachukuliwa, biashara yako, watoto yako, mipango yako, maono yako inachukuliwa. Ukishinda rohoni ndio utaona mazuri kwa mwili. Amen. Mbona adui na wewe na wachawi wana bidii za vita vya rohoni?
Bidii ya kwanza aliambiwa toa kuku, akatoa. Akaona mafanikio. Ya pili akaambiwa toa. Sasa hao wanaongezeka bidii yao kila siku, kila wiki, kila mwezi. Na wewe je? Unaweka bidii yako kuomba sana? Unaweka bidii ya kushika neno? Unaweka bidii ya kuwekea Mungu nadhiri? Unaweka bidii ya kumtolea Mungu? Hao maadui kila wakati, kila siku wana bidii. Ameingia walipanda akaambiwa toa kafara ya kuku. Akishafanikiwa kurudi mara ya pili amefanikiwa na ambao sasa toa ya nini? Ya kondoo. Akirudi mara tatu na moto ya mbuzi. Akirudi mara nne na moto ya ng'ombe. Akirudi mara tano na moto ya binadamu. Kwa sababu ya bidii ya mafanikio ya uchawi na uganga, ili afanye nini? Achukue nyota ya moyo wako, nyota ya roho yako. Na ukizubaa itachukuliwa, ukikataa kuomba itachukuliwa, ukikataa kufunga itachukuliwa, ukikataa kutoa itachukuliwa. Unaona mwingine hata ni kama unabembeleza tu. Kuja kwa ibada, kuja kwa maombi. Wewe cheza tu, mganga na bidii, adui wako na bidii. Achoki kwa sababu nyota ya bwana yako, nyota ya mtu yako, nyota ya ndoa yako, nyota ya kazi yako. Wewe unachoka taa. Nimechoka na sasa ni kuomba, siendi kanisani. Kwa sana Bwana amefura, hakuji kanisani. Unafura na uchumi taka hapo. Bwana yako ndio wewe mke wako, uchini mfanya kwa namna hiyo, uchini mfanya kwa namna hiyo, ama mtaka namna hii. Bado uende uombee wenzako, niombeeni bwana yangu, niombeeni mke yangu, niombeeni kazi yangu. Wewe unafura kwa nyumba, umefura. Kesho nakuletea mandazi, pole. Amen.
Amen.
Unafura nini? Enda lilia Mungu. Kama ana angefika kwa nyumba, angepata mtoto. Kama Nehemia alikuwa kazi mzuri kama State House. Lakini alikuwa ndugu zake wanaangamia, ukoo wake anaangamia, akaambia Mungu nini nitafanya? Mungu akamwambia kutaka ukoo yako, familia yako inuliwe, enda wapi? Yerusalemu. Kuja kanisani. Tukikosana mtu hapa tunakaa kanisani. Kanisa sio mbaya, huyo mtu sio mbaya, shida ni maroho. Imeshika roho yako, itakufanikiwe. Itafanya ukosane na watu hapa, ukosane kwa ndoa yako, kusema biashara yako, kwa kazi yako, kwa sababu hujui unatafuta nini. Lakini ukijua vita vya roho yako, hautaacha kuomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema nipe roho mpya. Kwa sababu na roho yake alikuwa nyota ya kazi ilichukuliwa, nyota ya biashara ilichukuliwa, nyota ya watoto ilichukuliwa, nyota ilivyo. Akasema nitafanyaje nipate roho mpya? Ilimbidi na kwa Mungu aombe sana.
Amen.
Pate roho mpya na moyo mpya. Ambia mwenzako, ukikwazika unakimbia kanisa.
Ukikwazika unakimbia kanisani.
Unakimbia ndoa yako.
Unakimbia ndoa yako.
Unakimbia watoto.
Unakimbia watoto.
Unakimbia kazi.
Unakimbia kazi.
Unakimbia biashara.
Unakimbia biashara.
Ambia mwenzako uombe, usikimbie, omba.
Usikimbie, omba.
Haleluya. Soma.
Tusoma kitabu cha Ezekieli 36 kuanzia mstari wa 26. Nami nitawapa nyinyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mwili wenu.
Nitatoa ile moyo ya jiwe, ile moyo ya kifo, ile jiwe ya kifo, ile jiwe ya mauti, jiwe ya talaka, jiwe ya rejection, jiwe ya limitation, jiwe ya laana, atatoa, atatoa, atatoa. Amen. Daudi alipoona Waisraeli walia, Sauli alipoona alia, akaambia mnalia nini? Ati Goliathi amesema bwana atatuua wote. Akaenda kuomba Mungu, nchi yetu iko namna gani? Nchi yetu iko namna gani? Mungu akamwambia enda kwa ile mto. Alipoenda kwa ile mto, watu wanaoga kila siku, wanakuja maji kila siku ile mto, lakini hakujua kwa ile mto kuna mawe tano na mawe moja itaua Goliath.
Goliath.
Wewe hujui, ni kama hujajua maana ya Mungu kukomboa. Ukijua mama Mungu alikuokoa, hutaacha kuomba. Amen.
Ilibidi Mungu ukoo wa kuokoa ya kukomboa, kwa sababu ukoo wenu waliwekewa talaka, waliwekewa mauti, waliwekewa wasikuwe na watoto, waliwekewa wasisome, waliwekewa wasioleke, wasioe. Wewe unaona wewe sasa hivi mambo imekuwa mzuri, unacheza nayo. Unacheza nayo. Ulikuwa na watoto, ulikuwa na watoto. Ulikuwa na ndoa, ulikuwa na ndoa. Amen.
Amen.
Sasa ndoa hakuna baraka itakosa kupigwa vita. Kila stage ina vita yake. Pigana kwa hiyo baraka. Hii kitu kidogo tu. Staki, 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 staki. Mwingine ananiambia mimi naombea huyu bwana anafanikiwa, ati mimi sasa nitaomba. Wewe unaongea nini? Wewe juu unaongea nini? Ambia mwenzako unaongea nini? Vita vya kwako, ati utaomba. Wacha kuomba leo uone. Wacha uone. Wacha kuomba watu yako, boma yako, ndoa yako, wacha kuomba uone. Vita vya kwako, watu yako, bwana yako, mkesha ya kuchezea. Ni vita lazima upige magoti, ni vita lazima ufunge, ni vita lazima uombe. Ile kazi, ile biashara, ni wale watu lazima uombe. Ukirudi tu nyuma kidogo, ukiwacha kuomba kwa sababu sasa unaona kiburi kingine, kiburi gani? Mungu anataka kusaidia ama unasaidia Mungu? Eh?
Mungu ananisaidia.
Bongita. Amen. Haleluya.
Amen.
Bidii yako. Anataka kuwapa roho mpya, moyo mpya, lakini anawaambia bidii yao ndio watapokea roho, bidii yao watapokea moyo mpya, bidii yao watapata kazi, bidii yao watapata biashara, bidii yao watapata promotion, kwa sababu ndani ya ukoo yao, ndani ya familia yao, ndani ya damu yao walikuwa wamefungwa.
Amen.
Ndio kana kwenda waambie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 36, the same chapter 36, 36.
Ndipo mataifa waliobaki karibu yenu pande zote watajua ya kuwa mimi Bwana nimewajenga. Watajua ya kuwa mimi Bwana nimejenga mahali palipoharibika.
Ndio hiyo, wakimwamini Mungu ambaye ilikuwa imeharibika, walikuwa wamekuua, walikuwa wamekumaliza, ameharibu watoto, atafungua mtoto anasoma, atafungua ndoa yake anasimama, anaweka anasimama. Kwa sababu gani? Umekubali kuzama kwa maombi. Ndipo palipobomoka atasimamisha. Ndipo pale ilikuwa kelele ataleta amani. Ndipo ile baba ile ndoa ilikuwa imetawanyika ataleta amani.
Amani.
Sasa wewe imetawanyika, na nyingine ndio imetokea, umefura, umekasirika. Senyata. Hadi koroa. Itakusaidia nini? Ni vita ndoa yako, lazima upige magoti mwambie Mungu, ni kwa sababu gani umetoa mbali ya watoto, umetoa mbali ya shamba, umetoa mbali na kazi, umetoa mbali na ndoa, ni nini mbaya? Mungu atakujibu. Lakini kama kusema tu sitaki, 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 utafika wapi?
Hakuna.
Utafika wapi? Ndipo palipobomoka Mungu alijua. Alijua maisha ya ndoa ilibomolewa, kazi yao ilibomolewa, watoto wao walibomolewa. Maisha sasa ya mchezo. Watu wetu unaambia masomo yao. Sasa maisha namwambia kila wakati, ombeeni mtoto wa grade 9, form 4, na yule anaenda kufanya graduation. Na mwaka ya mwisho ya form 4 ya university ama college. Muombe. Kwa sababu hakuna watu wameona haya. Wameona hiyo nyota watakufanya matambiko ya kuku, ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe, hata binadamu wachukue nyota ya mtoto. Nikwambia kuja kuomba, hata mchungaji, unajua kazi ni mingi. Ngoja siku ile mtaka mawelewele nashika kichwa, utajua maombi. Nini nashika kichwa? Mawelewele.
Wele.
Utafanya nini? Haya. Utajua hujui. Niambia mwenzako utajua sikio hujui. Nikwambia omba usikii.
Kuambia usikii.
Unangoja mawelewele.
Ngoja mawelewele.
Si mchezo. Watoto wako ni wa maana. Ndoa yako ni ya maana. Kazi yako ni ya maana. Maisha yako ni ya maana. Wakati mambo yanatokea, hakuna siku utaona mtihani wa class 1 na 2 na grade 9 inafanana. Inafanana.
Ukishinda mtihani ya grade 1, ukienda grade 2 utapata mtihani mwingine. Na maisha yako ni kama masomo vile watu wanasoma. Ukishinda mtihani ilikuwa mbaya kuhusu ndoa yako ukashinda. Kwa sababu ya mtoto ukapata watoto, ongoja watoto watapigwa vita. Ama kazi, ama biashara, ama bwana yako, ama mke wako. Si ulikuwa unapiga vita watoto, umepata watoto? Sasa usipoomba, ngoja vita kwa watoto, ama kwa bwana, ama kwa Mungu. Lakini usikii, ambia mwenzako usikii wewe. Wewe ndio usikiaje wewe?
Wewe ndio usikie wewe.
Eh? Ukishinda inakuja ikushinda na wewe, lakini ukiang'ang'ana kwa maombi utashinda yote. Sichoke. Omba tu. Pale palipo alikuwa na kucheka. Hata mtasoma, hautajenga, hutakuwa na shamba, watu wako wataendelea. Iko siku watasema kumbe ule Mungu unaomba ni mkuu ndani yako.
Amen.
Hiyo siku inakuja ndio sasa. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wasolike wangeomba, wangeona mtumishi wa Mungu Paulo.
Yeah.
Paulo anaenda akifika mahali pale, karibu afike mahali pale kwa Wasolike, anazuiwa asiende.
Yes. Yeah.
Akaenda mara pili anazuiwa kwa sababu gani? Upako ile kwenda kuokoa nani? Wasolike. Ndio upako iko mahali hapa imekuja kuokoa wewe.
Amen.
Kukomboa nchi yako, kukomboa kazi yako, kwa biashara yako.
Amen. Amen. Amen.
Ukiingia mahali hapa, usiangalie mtu, usiangalie yote, angalia Yesu aliyekukomboa, anajua ndoa yako, anajua bwana yako, anajua mke wako, anajua watu yako, anajua kazi yako, anajua biashara yako, anajua kesho utakuwa namna gani.
Amen. Amen. Yes. Amen. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Eh. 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 Eh.
Muombe, omba, omba katika
Eh. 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 Jina la Yesu.
maisha ya moyo wako. Maisha ya nafsi yako inahitaji maombi ndio upate moyo mpya, roho mpya. Ndio pale pamebomolewa, pale pameharibiwa, irudishwe tena.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mamajusi watoka Iraq, mashariki huko, wanaenda kumtafuta Yesu, wanatafuta nyota. Yaani ile nyota Yesu inawavuta. Na ndio kama wewe, kuna watu wapangia huko nje kusaidia watu yako, kusaidia wadada, kusaidia ndugu, kusaidia biashara yako, kusaidia kazi yako, kupata wateja kwa ile kampuni, kwa ile eneo, lakini kuna vizuizi vimewekwa njiani, wasikuje. Hao watu
Isikuje.
hiyo kazi siku.
Isikuje.
Lakini leo roho yote, mapepo yote yaliyofungwa njiani, waliofunga watu wako wasikuje, wakubwa wako wasikuje, wateja wako wasikuje, kazi yako wasikuje.
Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo sasa. Ikamatwe leo. Kwa jina la Yesu.
Hiyo vizuizi, hiyo limitation, ile biashara, ile kazi, ile elimu, ile ndoa, watoto yako, hiyo vizuizi, hiyo vizuizi, hiyo limitation, kwa damu ya Yesu, ishindwe katika jina la Yesu.
Eh. Piga hiyo. Piga hiyo. Piga hiyo. Eh. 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 Shindwe.
Na Mungu afungue njia ya watu.
Amen.
Watu fungwa. Sasa nikwambie, sasa kwa duka, biashara, kazi, wanapita kwa wanaenda huko na hiyo kitu iko hapa na pale iko pale, lakini wanaenda tu huko. Ndio saa hii lazima kila wakati utafute imani mpya kila wiki, kila siku na kila wiki na kila mwezi. Kwa sababu Wachina waganga wanatafuta imani mpya kila siku. Huyu tumemshinda namna hii, tufanye mambo, tutumie style nyingine. Tukiwa tukiombea hapa pepo, unakemea kipepo tatu.
Mwingine.
Siku nyingine huyo dada kuja hapa ndio kuja naomba aliziko 20. Ama ina inakwambia tulienda tukanunua nyoka ingine, tukanunua maji nyingine, sasa tumekuja na nguvu yote. Zinasema hivi. Maana yake maadui na waganga hawachoki. Kila siku, kila wiki, kila mwezi wanatengeneza mbinu mpya, silaha mpya, upako yao majini mpya, ili wakuja wafanye nini? Wakuzime. Na wewe pia lazima utengeneze imani mpya, upako mpya, roho mpya, moyo mpya, kwa kuomba, kusikia neno na kwa kutoa.
Amen. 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 Amen.
Wengine kutengeneza imani mpya ni rahisi sana. Wengine kusikia neno ni rahisi sana kusikia neno hili, lakini kifika kwenda kutoa amejikunja. Hebu shika mkono au msalimie mkono wake amejikunja.
Mkono wake amejikunja.
Huyo mgeni kupatiana mkono. Najua tu mkono wake imejikunja. Angalia mwenzako hata kupatiana mikono. Ulize mkono wako imejikunja kweli? Hii ndio imefunga yeye uone upako. Hapo haisalimiana. Najua hausalimiana. Lakini ndio ujumbe leo. Haleluya!
Amen.
Wanapigana vita vikali kila siku, kila wiki, kila mwezi wanapigana vita kwa sababu ya nyota yako. Na wewe lazima upigane vita. Amen. Amen. Hii mambo yako. Amos 1:13. Na mnaona ni mchezo. Ngoja tuingie Amos 1:13 uone. Vile mtu anachukua nyota yake na kufaidika. Chukua nyota mtu wake anafaidika. Nyota mganga anafaidika. Nalia ndoa yangu, huyu bwanangu amenikataa. Huyu bwanangu bibi yangu amenikataa. Nyota yake ya ndoa ilichukuliwa ndio ndoa yake itawanyike. Amen. Haya, angalia mimi nakuja.
Tasoma kitabu cha Amos mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema hivi: haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya wana wa Amosi. Naam,
Waamuzi ama Amoni?
Amosi, Amoni. Kwa makosa matatu ya wana Amoni.
Wana wa Wana wa Amoni, hapana Amos. Kitabu cha Amos, lakini wana wa Soma tena.
Amoni. Haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya wana wa Amoni. Naam, kwa manne sitazuia adhabu yake isimpate.
Mungu anaambia wana wa Amoni. Wana wa Amoni. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Na wewe ndio wana wa fulani. Wewe unajua kwenye unaitwa namna gani? Walio huko wanaitwaje? Wahayo wasa wa Wahabi hayo. Anaambia wana wa Amoni na wana wa Sabi na wa Ahabi. Iko hivyo tu. Weka hapo Wahabi.
Wahavi.
Weka hapo Nyaukenya. Weka hapo Nyayala. Weka hapo Nyagemu. Nyateso. Weka hapo. Anaambia wana Amoni, wana Amoni amuoni. Amoni jambo hii ilikuwa ulipigwa mara tatu. Sasa kama ulipigwa mara nne hauoni. Wanaharibu kazi yako mara tatu. Kazi yako mara tatu. Uone ya ile pia inaharibiwa. Wanaharibu ndoa yako mara tatu. Uone wanapiga kuharibu ya nne. Waharibu watu wako mara tatu. Uone ya nne wanakuharibiwa. Uone, uone, uone.
Amen.
Ndio mara tatu uone. Kuna jambo. Kazi imeharibika mara tatu, kuna jambo. Watu wamesoma vizuri fika mahali fulani wanakwenda kwa kana kazi ndoa zao imeharibika. Kuna mambo hapo. Mtoto wa kwanza alimaliza hajapata kitu. Mtu amemaliza wa pili hajapata kitu. Mtu wa tatu amemaliza hajapata kitu. Hapana, hata nne na hata nne ukicheza itaharibika. Amen. Amen. Soma.
Kwa makosa matatu ya wana wa Amoni, naam, kwa manne sitaizuia adhabu yake isimpate.
Haya, twende sikia hapo. Twende tu.
Kwa sababu wamewapasua wanawake wa Gileadi
Wamepasua wanawake wa Gileadi. Wamepasua nini?
wenye mimba.
Wenye mimba. Ukoo ya Amoni walipasua ukoo ya Gileadi wanawake wenye mimba. Wakapasua, wakaua watoto, wakaua wamama. Kwa sababu gani? Hawa watoto, huyu mama alikuwa na nyota ya watoto, ya utawala, ya elimu, ya biashara. Walipogundua wakaamua huyu mama na wapasue mimba.
Mimba.
Wewe unafikiri Farao alikuwa mchezo?
Farao aliangalia akaangalia akajua kuna mtoto kuzaliwa kwa Israeli anaitwa Musa. Watoto chini ya miaka 2 wauawe. Hajui ni nani nani, lakini wauawe.
Wote.
Ameona katikati ya Israeli kuna nyota kubwa. Ndio mama, we dada, we ndugu, we baba, ndani ya familia yako, ndani yako nyota kubwa, itunze, itunze, itunze kwa maombi. Acha mchezo.
Amen.
Amen. Unapaswa sababu gani? Nyota ilikuwa ndani yao. Ule dada alijua nyota yake ni mzuri. Akiwa kwa ndoa yake wataendelea, watafanikiwa, wanapasua ndoa. Wengine dada anajua kwa biashara mzuri, kwa kazi mzuri, watajenga nyumba, watafanya maendeleo, wanapasua kazi, wanapasua biashara. Wanapasua kampuni ilikuwa mzuri, wanapasua. Kipata watu hata wengine pata tendo upati. Naambia mwenzako, kweli nimeona pesa sehemu yangu wengine walipasua wako. Mwambia hata kama amefura, mwambie tu mimi naona sehemu nyingine walipasua wako.
Mimi naona sehemu nyingine wanapasua wako.
Lakini leo unashinda. Leo unashinda, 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 unashinda katika
jina la Yesu.
Soma.
Kwa sababu wamewapasua wanawake wa Gileadi wenye mimba ili wapate kuongeza mipaka yao.
Haya, haya. Wapate kuongeza Mipaka ya kazi ya biashara ya mali ya watu ya boma ya kampuni ya mipango ya
mipaka yao. yao, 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 yao.
Iko ndio Biblia. Leo unakaa tu hivi, watakupasua. Pasua biashara yako, kampuni yako na yao inaendelea. Wanapasua ndoa yako na ndoa yao inaendelea.
Inaendelea.
Wanapasua duka lako na duka yao inaendelea.
Inaendelea.
Wanapasua watu wako wanakuwa siku, wanakataa kusoma, wanakataa shule, wanakataa kuendelea na masomo, na wao wanasoma.
Wanasoma.
Lakini unabadilisha matambiko yote, kafara yote ilikuwa ya mbuzi, ilikuwa kondoo, ilikuwa ndege, ilikuwa binadamu, iondoke kwako. Wamepasua maisha yako, wakapasua akili yako, wakapasua uso yako, wakapasua kampuni yako, ishindwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nyota yako irudi.
Amen.
Kazi yako irudi.
Amen.
Kampuni yako irudi.
Amen.
Biashara yako irudi.
Amen.
Ndoa yako irudi.
Amen.
Kazi yako irudi.
Amen.
Wateja wako warudi.
Amen.
Marafiki zako warudi.
Amen.
Wazazi wako warudi.
Amen.
Soma.
Lakini nitawasha moto katika ukuta wa Raba, nao utayateketeza majumba yake.
Fire, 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 fire. Aliyechukua nyota yako
katika jina la Yesu,
akapasua ndoa yako, akapasua biashara, akapasua kazi, akapasua watoto, akapasua akili yako, akapasua tumbo yako, akapasua mikono yako, akapasua shamba yako, akapasua ploti yako, akapasua akili yako, akapasua baba yako, kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, kila mpaka shetani, kila mpaka wakati na wachawi, wakachukua nyota yao, wakachukua nguo yao, wakaenda wakafunga, wakapasua biashara yao, kwa sababu ile pesa, wakapasua ndoa yao, kwa sababu ile shamba, wakapasua ndoa yao, kwa sababu ile mguu, kwa sababu ile ndoa, wakapasua watoto, kwa sababu elimu ya watoto. Hapa leo, hapa leo, kila ndoa iliyotengenezwa, kila madhabahu iliyotengenezwa, kila kafara iliyotengenezwa, matambiko iliyotengenezwa, kwa kaburi, kwa baridi, kwa mapepo, kwa madhabahu, kwa laana, kwa giza.
Kwa jina la Yesu, Jina la Yesu.
Kila madhabahu ya tumbo inapasuliwa kwa sababu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, watoto, watoto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, fungua, fungua, roho mpya, roho mpya, roho mpya, moto mpya, moyo mpya, roho mpya, roho mpya, tuma, kwa damu ya Yesu, malaika, enda, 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 madhabahu ya kafara, kafara ya ng'ombe, kondoo, mbuzi, ndege, damu, kafara, damu, kafara, damu, tambiko, pasua nyota yao, akili yao, kichwa yao, maisha yao, macho yao, mwili yao, mikono yao, miguu yao, mwili hiyo, kafara, moto, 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 bwana yako, mke wako, bwana yako, mke wako, mke wako, elimu, biashara, kazi, kalio, moto, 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 fire, moto, Yeremia, aliomba, Esther aliomba, Danieli aliomba, hata wewe omba, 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 laana, aliomba, laana, aliomba, omba, watoto, shamba lako, nyumba yako inarudishwa leo, leo, Yesu, omba, Yesu, omba, Yesu, omba, Yesu laana, watu wakafara, washirika, tembea, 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 tembea. Kwa jina Baba, nimesema asante Jehova. Kuna moja ameingia mahali hapa, hata kuna wenzetu wakuingia mahali hapa, wako sehemu mbalimbali. Baba, nimeombea baraka, wabaki mahali papa kwa wiki ijayo, kwa siku ijayo, kwa mwezi ijayo, waweze kupokea mafanikio, wapokee moyo mpya, roho mpya Baba, ambayo itawalinda wewe wiki kwa mwezi wa sita. Nasema na asante, asante kutaka, asante kutenda, ni kwa Kristo wa Mungu.
Mwema Yesu, moyoni mwangu, mwema Yesu, moyoni mwangu, mwema Yesu, mwema Yesu, mwema Yesu,
Tulia, tulia. Unajua maandiko yanasema namna gani? Wana wa Amoni walipasua na mama tumbo zao kwa sababu waliona nyota ndani ya watoto. Waliona nyota kwa huyu mama, waliona nyota kwa hiyo ndoa, nyota kwa hiyo kazi. Ikabidi wapasue wale watoto, wapasue mama na tumbo. Na ndivyo inatendeka saa hii. Kuna watu wanapasua maisha yako, watapasua ndoa yako, biashara yako, kazi yako, hata marafiki yako wazuri wamekusaidia watawapasua. Wateja wako watapasuliwa. Hapo tusipoomba tupigane vita vya imani, watapasua maisha yako. Kwa sababu hawachoki, kila siku, kila wiki na kila mwezi wanaunda silaha mpya. Na sisi silaha yetu mpya ni maombi, neno na kutoa. Sababu pia utoa, lakini yao ni ya matambiko ya kafara kuchukua nyota yako, kupasua maisha yako ili wachukue nyota. Wanasema baada ya kupasua inafanya nini? Ya kuongeza mipaka yao, akili yao, boma yao, ploti yao, magari yao, mashamba yao inaongezeka. Ni kwa sababu nyota yako ambayo usipoitunza kwa maombi itachukuliwa na itapasuliwa kwao, na kwao watafaidika. Lakini yao sio kudumu, yao itawakula, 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 lakini yako ya kudumu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Naomba hii wiki tunaanza ni wiki mpya, mwezi mpya, siku mpya. Mungu akubariki. Akupe upako, hiyo kibali, ufanano mpya, roho mpya, moyo mpya, upako mpya, neema mpya, neema mpya kwa wiki inayoanza kesho. Amen. Na usiwahi kuchoka kuomba. Omba bila kukoma. Ambia mwenzako ukuwa unaomba bila kukoma. Kwa sababu adui wako wanatumia kafara na matambiko, na utatumia jina la Yesu, jina la Yesu na damu ya Yesu, na utashinda. Amen. Basi kama na maji hapa, karibu chukue. Hapo ndio chukue, imba wimbo Sedekia ukiombea mikono. Mimi nikwambia tutakuombea mikono wiki hii.
Mimi nimeokoka, nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu, maana umbali ambao amenitoa si kwa neema yangu, bali ni neema ya Mwenyezi Mungu. Na nashukuru baba yangu askofu, Mungu akubariki sana na Mungu.
Kuja ongea hapa tukuone. Unataka mchezo.
Namshukuru Mungu maana Mungu amekuwa baraka ndani ya maisha yangu, na nashukuru baba yangu ambaye alinibatizwa.
Kuna Derek, kuna Teddy. Ndio hao.
Nilibatizwa hapa, lakini baadaye tena nikaingia kwa maji nikiwa, wanasemangu unaingia kwa maji kuwa dry sinner, alafu tena unatoka ukiwa wet sinner. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo siku ambayo alinibatiza nikatoka kwa maji nikiwa nimepokea Roho Mtakatifu, nikapokea nguvu za Bwana na nikatoka mahali hapa nikaenda kule Nairobi ambapo nashiriki kule Kitengela, kanisa ambayo inajiita Rain Ministry, nikiwa chini ya Pastor Hilary Wafula ambaye niko mdogo wake. Na nashukuru Mungu maana Mungu amezidi kuniinua, Mungu amezidi kunipigania na kupitia kwa maombi ya Baba Askofu nakushukuru sana, maana alikuwa ananiambia, kijana yangu wewe, kuna kitu ambayo Mungu ametia ndani mwako, so inampasa ufanyie Mungu kazi.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nabeba kiburi, naenda tu katika mambo yangu ya kidunia dunia, so lakini wakati wa Mungu ukifika, Mungu ako na sababu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nimeokoka, Mungu amenibariki na mke mmoja na mtoto mmoja ambaye nampenda zaidi, ambaye ananifanya nang'ara jinsi nilivyo.
Ako wapi?
Ako tu hapa, asimame karibu. Unajua.
Kuja hapa ndio Mula aone. Ndio Mula akuwe na haraka.
Ako huko chini.
Mula. Hiyo Mula mimi rika za Mula ndio hao. Mula mema. Oh. Karibu dada yetu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi Mungu shukrani kwa umbali ametutoa kufika siku ya leo. Licha ya changamoto mingi, lakini nimejua Mungu wako. Wapendwa, tushike huyu Mungu sana, tusimwache. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa Mungu usingekuwa mahali nilipo saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata huyu akiwa mlevi, akiwa miraa, lakini nami
Aha, yako. Kumbe ulikula kwa miraa. Uwe bwana bwana bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nilijipa imani, nikaendelea kumwombea tu. Nikapata huko kanisa huko Kajiado, nikaenda wanaomba Mungu, nikaendelea kumweka kwa maombi. Nilikuwa namwambia twende kanisani, ananiambia ni ndoto ya mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu saa hii ako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Piga makofi, mbegu haipoteaji. Amerudi kwa laini. Wadada, shikilia nyumba yako uombe sana. Ukikimbia wewe atasaidia. Nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Selfa Mbone, nimebarikiwa na mtoto hapa.
Ndio hiyo hapo.
Natoka Kakamega County.
Asante, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Wadada wa Mungu, kaeni na wazee wenyu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanadada amenilea vizuri. Alikuwa ananiambia, kijana, twende kanisani. Namwambia we enda ambia pastor yako hii ni ndoto ya mchana. Hautaniona kanisani huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia kwa maombi ambayo aliniombea na pia kupitia kwa maombi ambayo ni ya mtumishi wa Mungu, Mungu akaniita. Na wakati hiyo siku Mungu aliniita, na hiyo siku mimi mwenyewe nikatoka nikaenda kanisani hadi nikaombewa wokovu, na sasa natangaza injili ambayo ni ya habari ya Yesu Kristo. Maana Mungu alitutuma tuhubirie watu kuhusu utakatifu na kuhusu ujira wake. Bwana Yesu asifiwe. Tukaende katika njia ya Kristo na kumpenda Bwana na katika kila jambo unakaa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nitawacha na maandiko moja, Matendo ya Mitume 12 kuanzia 5. Bwana Yesu asifiwe. Pale watumishi wa Bwana waliweza kukaa kwa sababu ya kumwombea mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Petro, maana Herode alikuwa ameinuka kwa ajili ya kutenda mabaya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wako huku nje, shetani ako huku nje. Kuna wengine hawafurahii mnapokaa katika maisha yenu. Kuna wengine hawafurahii mnapokaa katika ndoa zenyu. Wengine wanaenda katika waganga.
Asante.
Mungu amana wabariki na wapiganie na wajaze na moto wa Roho Mtakatifu.
Amen. Naona hiyo mbegu hiyo.
Naitwa Derrick Fedha, kijana wa Alfred Sajin, kaka yangu mdogo.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi nikisimama nakutaka kumrudishia Mungu shukurani. Bwana asifiwe. Nataka kumrudishia Mungu shukurani ile ambao amenitendeanga. Bwana asifiwe.
Kwa ufupi, kwa sababu leo sio ushuhuda.
Asante. Bwana asifiwe. Ni shukurani tu ile ambayo Mungu amenitendea. Siwezi kukataa kumtolea Mungu ile kitu Mungu alinitendea mwezi hii, sijui nitasema nini. Bishop, kuja ya kwanza, ile maji ambayo unaombanga hapo sio maji ya mchezo. Hiyo ni maji ile ambayo inaweza kusaidia mtu amke kwa magonjwa au apone. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa tarehe 10 hapa Jumapili ile ya tarehe 10, mlisikia mliaminia hapa mtoto ati Miriam alo. Ni hiyo nilienda nilitoka hapa kufika nyumbani, mtoto akanipigia simu, mama, njoo, njoo, njoo nikuone. Nikasema ai, unataka kuniona kwa njia gani? Na ni kweli yenyewe nilitoka nikaenda kule Nairobi. Na kitu cha kwanza nilitangulia kuchukua ile maji. Ilikuwa nayo ilibaki kufunga ikakuwa hapo karibu wiki moja.
Kabisa.
Nikatembea na hiyo maji. Kufika kule nilitoka kwa nyumba kama sijui naenda wapi. Na mtoto mwenyewe anafaa anipokee ndio mgonjwa. Lakini nilitembea nikasema Mungu sasa nabaki na wewe. Nataka naone mkono wako kweli unanipenda. Kweli nilitembea nikafika huko, sijui pale mimi naenda kitu kwa nauliza kwa simu, niseme naenda wapi? Ananiambia na mimi nasema mpaka nikafika.
Amen.
Kufika kiti ya kwanza nilitangulia kumwambia tu Mungu, nimefika kwa nyumba ya mtoto, ndio huyu mtoto mwenyewe ni yellow, ajiamuki ajiwezi, anatembelea kwa wheelchair. Na nikasema tu hii maji ya kwanza. Nikachukua dawa yake nikamwambia dawa kwa meza, saa imefika, imefika. Meza ina hii maji na kameza. Kumeza tu hivi, takatana ananiambia ati mama, yenye ilikuwa imetoka sasa iko huku. Mbio speed, nikamwambia tena ongeza hiyo maji kwenda kuweka kwa kichwa. Na sasa ulikuwa umepanga kwa list anaenda kwa Piata. Kesho yake kwenda Piata akasema sio Piata.
Hii ni maombi. Hata mama mwingine alikuwa Maragoli akasema ati Miriam usikubali aende Piata. Hii ni maombi tuombe, hii kitu itatoka.
Imetoka, imetoka.
Imetoka. Na imetoka akaenda Piata. Sasa ni mzima, nitoka kwa kama ni mzima, ameitwa kazi yake kwanza jana.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Weko na imani na Mungu anatenda jambo ndani ya watu yako.
Mimi pia nilikuwa na hata sijui niseme vipi. On of last Saturday niko na kijana yangu last born wangu Vicky Oduor. Nilimtuma nyumbani kidogo ampelekee mama moja mbili tatu, ili Jumatatu, Jumapili nilitoka kanisani hapa nikamtumia fare ili arudi nyumbani. Bwana asifiwe. Arudi Busia hapa kwa shule. Ako grade 9. Lakini mtoto alipofika on Saturday, on Sunday, mamake akaniambia alikuwa atoke saa 10, lakini ameniambia haendi mpaka ati amehepa kidogo na wenzake. Bwana asifiwe. Sasa ilipofika Monday nikamwambia hapana Viki, mimi ndio niliongea naye nikamwambia Viki, kuja manake nyinyi ni grade 9, haifai mkae nje muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilipofika hiyo Monday nikatoka jioni kibaruani kitu kama kila siku, nikampiga simu nyumbani, Viki asharudi? Akaniambia hapana, Viki vile alitoka saa 8 mpaka saa hii sijui hata ako wapi. Lakini ilipofika saa 3 ndio akaniambia mtoto ndiye ameingia hapa saa hii. Bwana asifiwe. Sasa nikamwambia Viki, kesho ujaribu urauke. Manake ukichelewa nje hata itakuwa ngumu kwenda kuongea na walimu. Bwana asifiwe. Sasa on Tuesday asubuhi niliamuka nikaenda kwa kibarua mahali fulani, nilikuwa nimeitwa kibarua mahali fulani kabla sijaenda kwa yangu. Sasa by saa 5 nikaona simu inaitana. Vile simu inaitana, kishika simu kuweka kwa msikio, akaniambia baba, kwanza asubuhi mamake akaniambia saa 1 huyo mtoto ashatoka hata anakuja huko Busia. Nikasema sawa. Nilikuwa na kamia moja, nikamwambia jirani, shikilia hiyo pesa, kijana wangu akija mpatie akunywe na atumie nayo upande wa chai. Sasa by saa 5 hivi, Bwana asifiwe, nikaona simu inaitana. Kuangalia simu nikaweka kwa masikio, kaniambia baba, ni mimi Viki, uko wapi? Mimi niko Kisumu. Kisumu? Baba, mimi niko Kisumu. Kwa nini? Sijui. Sasa nikamwambia nikastuka.
Mawende.
Unajua mimi nakuanga nastuka haraka haraka sana. Bwana asifiwe. Nikastuka. Nikasema baba, uko wapi? Mimi niko Kisumu. Na umefuata ni umepanda gari kimakosa ama vipi? Hapana baba, mimi niko tu Kisumu. Shida ni nini? Sijui. Aya, nikamwambia hebu mpatie mwenye hiyo simu simu yake. Sasa mwenye simu akanipatia simu ili niongee naye namna gani bwana? Akaniambia huyu kijana kwa hapa lakini hata Kiswahili yake sio Kiswahili hapa kwetu Kisumu. Nikamwambia hapana, huyu mtoto amelelewa Mombasa lakini Kiswahili yake pengine iko tofauti na ya Kisumu. Lakini ametulia. Nikamwambia wewe ni kabila gani? Nikamwambia Mjaluo kutoka sijui Siaya wapo ndani ndani huko.
Kasiaya.
Bwana asifiwe. Sasa niliposikia hivyo nikamwambia na amekwambia nini? Ananiuliza bahari kubwa, mahali iko bahari kubwa, iko na maji mengi, mahali natolewa. Yeye anataka kwenda kwa bahari. Nikasema hapana, na tumemwelezea bahari iko mahali inaitwa Dunga. Dunga nasikia kuna sehemu nyingine huko Dunga huko Kisumu.
Dunga Beach.
Nikasema hapana, jamani tafadhali mshikilie huyu mtoto. Baba, hebu tena mpatie simu. Baba, mimi nikutumie fare ukuje Busia. Baba, mimi sitaki kwenda Busia, sitaki kwenda kurudi nyumbani na sitaki shule. Na nikiongea na wewe hivi sasa tena sitaongea na wewe. Haya, hapo ndio mgongo ikakatika. Mnasemanga tu wazazi wa mama ndio mgongo inakatika. Karibu nitoe kitu kwa nichafue longi na mgongo ilikatika jamani. Bwana asifiwe. Nilikuwa ishafika wakati sasa nimesikia hivyo nikawacha kibarua mahali nilikuwa niko hapo, nikatoroka nikachanganyikiwa. Hapo tena nilikimbia nakimbianga tu huku, sijui niende huku, sijui niende, bado nimekorokwa. Lakini kuna dada akaniambia, yule tulikuwa naye, nashukuru dada Eliza, akaniambia fanya hivi, kimbia kwanza kwa bishop, uelezee bishop. Kutoka kwa bishop sikuwa najua ati kuna pikipiki iko barabarani wala basikili. Simu pia yangu imeisha moto. Nikakimbia, mimi naona hata pikipiki itanichelewesha. Kufika hospitali hapo ndio nikakumbuka pikipiki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ndio nikakumbuka pikipiki. Tena pikipiki hiyo kaniambia hapana. Nikamwambia ni pikipiki nipeleke kwanza nyumbani niweke kwa simu kwa chaja ishike kwa hata mawe mbili tu. Sasa kufika nyumbani ili ni charge simu, Kufungua mlango hivi tena naona pia nachelewa. Tena nikarudi mbio. Sasa pia nikawacha pikipiki. Bwana asifiwe. Nilifika kwa bishop hapa, nashukuru nilipata kama kuna babangu wa kiroho, deacon wetu na yeye. Vile nilifika nilimwangukia tena, hata nikipima hii maneno naona kama nawachelewesha. Nataka nipime, aombe, alafu niambie mtoto asharudi. Natakanga hivyo hivyo saa hiyo hiyo. Lakini hakuwezeshwa. Sasa bado kujengwa. Ujengwe kwa hii. Naona ananichelewesha. Ujenge kwa hii, ujenge. Baba wa kiroho pia ananijenga. Bwana asifiwe. Lakini vile nilimaliza kuombewa akaniwekea imani, akasema Karanga, mtoto hajaenda mbali, mtoto atarudi. Sasa nikamwambia atarudi saa ngapi baba? Atarudi. Nikatoka hapo tena kitu akaniambia nikimbie mpaka town huko. Nikaona hapa hapana. Wacha tena niende town niongee na watu wa gari kama na, lakini hata sijui naweza kuongea vipi. Kibahati dada akanipigia simu tena Eliza. Akaniambia Karanga, uko wapi? Nikamwambia natembeanga nakuja huko. Na mvua pia ilikuwa inanyesha. Sasa nilipofika huko akaniambia kuna mtu amepiga simu na nimepiga simu kwa ile simu alikuwa ananipigia na nimemwambia aweke mtoto kwa gari akuje. Lakini mimi pia niliongea na yeye akaniambia hakuji, hataki, haendi nyumbani, hakuji Busia na shule pia hataki. Nashukuru tulikaa na huyo dada huko town, nashukuru Mungu. Ilipofika saa 1 sasa wanawasiliana, mimi simu yangu ilikuwa imeisha moto. Sasa nimekaa tu niko Karanga hivyo. Mkebe tupo Karanga huko sasa. Mimi sasa nangoja tu niambie mtoto wangu ashaenda Dunga, ashakufa. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru.
Benda dunga.
Nashukuru. By saa 1 hivi mtoto driver akatuambia tushafika Ugunja. Sisi bado tumekaa tu pale pale na huyo dada. Saa 1:30 kuelekea saa 1 tukapata gari imefika, nikaenda kwa gari nikapata mtoto wangu amekuja. Amerudi.
Piga makofi.
Bwana asifiwe.
Yote inawezekana kwa Yesu.
Sasa niliona nikuje na mtoto hiyo hiyo usiku, lakini dada tena akanijenga akaniambia hapana. Kulingana na vile mtoto ametembea usimhangaishe tena, nenda tu nyumbani, alafu kesho tena uamke asubuhi muende kwa bishop, pia atampatia ujenzi kidogo. Lakini vile nilifika asubuhi nilikuja hapa mapema tena sana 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 sana. Mimi unasikianga tu kumbe ikifikia. Ulisikia kwamba utajua kuomba hata kama hujui. Saa hii nimejua kuomba na nilikuwa sijui. Haya, Bwana asifiwe. Sasa niliporauka na mtoto shule akawekewa maombi na akaniambia shida iko wapi? Mtoto akasema pia hajui. Unataka shule? Mimi nataka shule. Mkubwa wangu akaniambia fanya hivi, mpeleke mtoto shule. Sasa vile tulifika pale hapo hapo kwa kona, akaniambia baba, namuita sana sana napenda kumuita bro. Last born wangu namuitanga bro. Bro, sasa tufanye vipi baba? Tuende nyumbani alafu nikupeleke shule. Akaniambia sawa. Tulipofika nyumbani hivi, nilikuwa na kamia ingine tena nikatoa, baba amependa kachapati ingine imekatwa katwa hivi alafu nawekwa maragwe kidogo. Chukua hii mia baba, uende ulete ABCD ukunye nayo chai. Mimi nikaamua tena niende Uganda nikachukua hizo vitu tena nifanye nini? Nifanye bala bala bala. Sasa nilipotoka Uganda saa 3 nikarudi kwa nyumba. Nikapata simu yangu kubwa hakuna pale mahali unawekanga. Sasa vile nilifika tu hivi tena kitu akagonga tu mgongo yangu ngi. Nikakumbuka na ako wapi? Bwana asifiwe. Ako wapi? Sasa nikatoka tu nje karibu na kisima, nikaanza kumuita Viki, baba, mara tatu. Bro, sikumuona mtu akinitikia. Sasa nikasema ni nini? Na sitaki jirani pia ajue shida ambapo niko nayo. Hiyo ni siri yangu. Sasa nilitoka tu hapo saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Lakini tena mamangu mkubwa wangu Eliza akapitia hapo ili ajue mtoto ameshinda vipi. Alipofika amenipata mimi pia nimejikunja sasa, mafikirio imeisha. Mimi niko tu hapo Karanga iko hivyo hivyo. Akaniambia Karanga namna gani? Mzuri. Mtoto yuko wapi? Jamani Eliza, vile alitoka saa nilirudi hapo saa 3 mpaka saa hii sijui mtoto ako wapi. Kitu cha kwanza aliniambia twende kwa Dorcas. Twende kwa Dorcas. Sasa hata niende kwa Dorcas hata sina nguvu. Alinikuruta tu hivyo hivyo, tukaja hapa nikamuelezea mkubwa wangu pale kwa nyumba yake, akaniambia rudi tu kwa maombi. Sasa saa 10 nikampigia mamake nyumbani.
Mama, mtoto wetu umemwonako? Mama pia sasa nikiongea naye analia tu. Najua wa mama pia anamkilio na mzee pia ndiye amepata wasiwasi pia analia. Sasa watu wote wanalia. Bwana asifiwe. Sasa baisa nilimaliza tu maombi hapa. Hiyo siku nilisema hata beseni ya njugu ikae. Siendi kuuza njugu. Sasa nikaomba tu hapa, mzee akatangaza hii kwa madhabahu yake, nikapiga magoti mpaka niambia niombewe. Sasa vile tulimaliza kuomba kwa jumla, nikatoka hapo nje. Wacha nijaribu huko mpenzi wangu, nimezea hapa pengine ako wapi? Mama fulani ako, umesikia ako? Akanikatizia simu akaniambia hapa ngoja kidogo bado naomba. Sasa nikasikia hivyo tena naomba, amesikia kwa nini? Dakika kidogo akamaliza kuomba akaniambia, vile naongea na wewe hivi, mtoto ndiye ameingia. Ametoka hapa na mguu akitembea mpaka huko, na inakuwa ukwala ndani ndani huko msituni huko. Na mguu, na mtoto wangu sasa ananiambia na pia analia. Nikasema usitoe machozi, lia tu kindani ndani, lakini machozi isifanye nini? Isitoke. Akaniambia mtoto wangu ndio huyo ameingia. Nikamwambia afanye hivi. Nilikuwa vile nimemtuma nyumbani, nilikuwa na kwa maziwa nyingine box moja. Nikasema si maziwa bado iko eh. Hebu chemshie maziwa. Alafu chemshe maji, asioge maji baridi. Alafu mchomeke chomeke hiyo mwili yake kwanza, ukae naye na usimharakishe. Bwana asifiwe. Sasa saa 3 ndio nikaona wacha nipigie huyu mtoto simu. Huyu mama kwanza. Mama amekuambia kwa nini? Mama akaniambia, ameniambia vile baba alitoka, baba amenipenda. Mimi baba alinipatia tu chapati, sijui nini hizo vitu akatangaza nazo. Sasa mama yake ananielezea. Lakini vile baba alitoka tu akaenda town, kitu akanikujia nilale. Mimi nikaanza kulala kwa nyumba na kitu akaniambia amuka, amuka, amuka uende, amuka uende. Sasa vile hiyo kitu aliniambia, nikaenda nikachukua simu ya baba. Nikaona niende kwa uwanja, anapenda kucheza volleyball kama iko weekend siku. Volleyball kwa pale stadium. Vile nilifika stadium, hiyo kitu akaniambia usiingie kwa uwanja, wewe pita tu. Sasa mtoto anatembea tu, anatembea, anasema nilitembea tu, akatembea tu mama. Nikafika mahali polisi wako, hapo najua ni road block. Nikaendelea tu na kutembea kutembea, nikaona nishafika mahali maandiko Bumala. Sasa kitu akaniambia usirudi nyuma, wewe nenda tu. Sasa mama nimetembea mpaka hapa, na vile aliwacha kumtolea mamake ushuhuda akaanza tu kulia. Sasa nashukuru bado nazidi kuja tu kwa maombi, na nyinyi pia nashukuru maombi yenu. Ilipofika jana asubuhi mamake akaniambia, Kara au baba, huyu mtoto ameamka asubuhi lakini kuna kitu ameniambia anasikia kichwa inamuuma, na nikamwambia baba, nikamchemshia chai alafu nikaenda kwa shamba. Lakini saa 4 alianza tu kuhara na anatapika na kichwa inamuuma. Nikamwambia fanya hivi, chukua maji uweke kwa moto, uchemshe, alafu weke chumvi kidogo na uombe hiyo maji, patia kunywe na muogeshe na hiyo kichwa na pata hiyo tumbo yake akunywe. Jana na mtoto saa 8 saa 9 akaniambia mtoto ako salama, lakini nikimpigia simu niongee naye akaniambia baba, mimi bado sirudi. Sasa tena kitu ambacho kinanishangaza, saa 1 saa 2 akaniambia baba, mimi nitakuja kesho ili tuombe pamoja kanisa. Nikamwambia baba, ukuje hata na mama. Sasa saa 2 tena mama akaniambia tu mtoto amesema atakuja tena next week Jumamosi. Sasa hiyo ndio nashukuru, lakini saa hata kama baada kwa nyumbani, hata nilikuwa nataka kama ningepata nguvu nikimbie niongee na yeye, lakini kwa maombi imefanya kazi. Mimi mtoto wangu haki ya Mungu, kama alikuwa amekorogekewa kiulimwengu kunini, sasa siwezi kujua, maana yake mimi niliwaza mengi kama binadamu, lakini uzuri mawazo yangu mwisho nilikuwa nakuja hapa. Na kabla hiyo kitu biashara yangu ilikuja imeharibika. Sasa hii ukienda hata kwa nyumba, hiyo kitu imekoroga tu nyumba yangu hivi, si ati hata kwa huyo mtoto peke yake. Nakwambia biashara hiyo usimsi mnasikianga na hizo njugu zangu, nikijaribu kutengeneza hazitengezeki, sijui kutengezeka. Mpaka sasa hivi zimejaa gunia mzima hivi. Zimejaa na hata sijui shida ni wapi. Nashukuru dada Eliza na Grace walikuja wakaniwekea maombi, lakini bado hata nikijaribu bado. Sasa jana ndio nilijaribu zikafaulu kidogo, na vile nilifaulu juzi pia nikatoka hapa nimeenda kotini. Pole, narudi tena nyuma kidogo. Nilikuwa nimeitwa na jaji mwingine yuko hapo, ni Chief Justice Tulikuwa naye Mombasa, lakini sasa alibadilishwa hapa. Akanipigia simu, nipatie hizo ufuta kama nikamwambia niko Busia. Uko Busia eh? Mimi pia nimetransfer huko Busia. Akanienda nikaenda kule. Na nakwambia mimi nilikaa na magistrate kama tutafikiria mimi ndio jaji. Tuko kwa kiti kama hii ya bishop wetu hii. Mpaka watu ambapo waliniona huko wanaongea na nauliza Karanga ulijua na namna gani huyu mama? Nikasema waacheni, mimi usinione hivi. Mimi hata kuombe ndio sasa nibaki kidogo ni juu nijuane naye kulikupitia kwa hii kazi.
Haya, tosha, asante.
Haya, nimetoka kidogo. Haya, sasa jana hiyo siku Friday vile nitoka kotini ili nishamshughulikia yule mama nitoke niingie kwa barabara. Amukura sasa natembea na hizo kubembeleza shilingi 10 10 kwa auto. Sijui trailer ilitoka wapi. Ikawacha barabara. Ah, hiyo kitu sijui ni nini Mungu baba.
Inafuata wewe.
Vile unaona mbwa inafuata sungura hivi. Lakini kumzuri nikatupa ile beseni. Ile beseni na njugu zote zikapata, ikakanyaga tu hizo njugu zote. Wa! Na mimi ile funiko ya ndoo pia ikapasuka, hiyo pia ilipita naye. Nikasema na nikarudi nikakaa kando. Nilikaa hapo na nilishindwa vile naweza kuongea. Nikaokota njugu zangu zile mebaki, dereva akatoka nje, nikamwambia wachana nazo ziende tu hivyo hivyo. Ati tuhesabu tu kule, asa wachana nazo hizo, sijui kuna shida gani. Nikarudi nyumbani. Jana vile nitembeza njugu zingine kidogo, niliona hata sitaki kwenda town, nikapiga tu mpaka hapo. Hizo njugu kwanza zikakuwa kwa madhabahu, Bishop akaniombea. Nashukuru kwa hiyo ushuhuda kidogo. Mungu awabariki. Mimi naitwa Vitalis Odhiambo na jina ya Kibalangala ni Karanga. Asante na ubarikiwe.
Hata mimi hapa niko na ushuhuda kidogo na sitawachelewesha. Mimi hiyo wiki pia mimi nilikimbia kwa bishop. Nilikuja hapa nimeishiwa,
Nalia tu.
nalia tu.
Inalianga.
Sasa pia mimi niko na last born wangu. Alikuwa ndiye amemaliza tu form 4 last year. Wakamshika ati vitu vya simu vya simu. Nilikimbia kwa bishop hapa nikasema mtoto wangu ameshikwa na sijui ni nini. Walimshika wamemweka ndani, wanataka ati atoe simu, atoe simu. Vile nilikimbia hapa bishop aliniambia atatoka, hii hakuna kitu. Na kweli bishop alinisaidia na maombi, waliomba, polisi walikuwa wamekataa, wamekaza, wamekaza. Lakini Jumamosi hii mtoto ametolewa, hata ako huko nyuma. James, hebu simama. Alikuwa ameisha, hata yeye pia alikuwa anataka kutoroka Busia hii. Alikuwa anasema yeye maneno ya polisi sijui, alikuwa anataka kutoroka, sijui tungempata hapo, lakini maombi ya bishop nashukuru.
Asante. Asante kwa nafasi njema umekuwa Bwana umeweka kibali kwa Jehova.
Bwana,
Asante kwa wote wameshuhudia Baba na mkono mwako. Asante kwa ndugu wetu Karanda vitani na mkono mwako.
ndio Bwana.
Hata kwa hiyo Baba na mkono mwako.
Yesu,
Wamesema Baba tu wamerudi bado tumesema na asante. Asante kurudi kurudisha moyo wao na kurudisha nafsi zao.
ndio Bwana.
Wape talanta, wape kibali, wape nguvu na wape uwezo.
Yesu,
Watu wetu wa grade 9 wote mkono mwako.
ndio Bwana.
Wa form 4 wote mkono mwako. Wa university wote mkono mwako.
Ndio, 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 ndio Bwana.
Tunafunika damu yako, tunafunika nguvu zako. Hata wote wiki ambayo inakuja, wana safari mbalimbali.
Ndio, ndio Bwana.
Tuwaombee safari wanapoenda Baba. Barikia wadada, barikia wandugu wanao safari.
Ndio,
Wanapoenda salama salimini, warudi salama salimini.
ndio.
Baba sema asante. Tuombe njia leo unapo leo Baba kila mmoja amepokea.
Asante Yesu. Ndio Bwana.
Imuongoze, imulinde, imtole Jehova.
Ndio,
Anapoanza wiki mpya, mwezi mpya, siku mpya, umtakase na kutawala kila majaribio, kila mikosi, kila msirani, kila vizuizi mbalimbali, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, iwe ni kafara, iwe ni matambiko, iwe ni maneno, iwe ni vikwazo, katika jina la Yesu anayepata kushindwa.
ndio, ndio. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ushinde.
Wiki ijayo naombea baraka, naombea kibali na naombea neema.
Ndio, ndio, ndio.
Na Wakristo tukiamini, basi Mungu awabariki.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Ricken Seliaki Michambicha. Ningeweza kuwafahamisha tu kanisa letu linaitwa Faith Pioneer Pentecostal Ministries, linaongozwa na Baba Askofu ambaye ni Peter Ochieng. Iwapo uko mbali na unaweza taka kumfikia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana naye uweze kupata maombi, na namba yake ya simu ni 0722785234. Nambari yake ya simu ni 0722785234. Unaweza mfikia Baba Askofu kupitia katika hiyo namba, na iwapo unataka kulipa matoleo yako unaweza weka kwa account ambayo ni business number 400 200, account number ni 883505, account number ikiwa 3883505. Asanteni sana na muweze